Naam, Ali na Ali, tumeangalia vitu vili tofauti. Dakika 45 za kwanza tuliona mzani ukielemea upande mmoja, lakini dakika 45 za kipindi cha pili mambo yalibadilika kabisa na Yanga kuweza kupata magoli yote kupitia kwa Fiston Mayele ambayo yameweza kuwafanya wa retain ngao ya jamii.
Kikubwa lazima umsifie Mwalimu Nasreddine Nabi. Yaani matokeo kama mechi kama hizi unaona kwanza first half ambapo Simba walionekana kucapitalize katika maeneo mengi na lakini kipindi cha pili zile weakness ambazo zilionekana kwenye Yanga mwalimu kazifanyia kazi. Maana yake ni kwamba huyo ni tactician, kwa maana amefanya analysis na kujua tatizo lililotokea kipindi cha kwanza ni lipi, na ameingia na proper solution ambayo ni setup. Ukiangalia setup ya wachezaji jinsi ambavyo kwa mfano matumizi ya wachezaji, unajua mchezaji anaweza kuwa huyo huyo, lakini namna gani utamtumia au jukumu gani utampa, position gani atacheza ili aweze kutekeleza jukumu hilo, ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha kabisa Mwalimu Nasreddine Nabi alikuwa ameona hicho kitu, na alipoingia kipindi cha pili ukaona akabadilisha majukumu. Unamzungumzia Faisal Salum, unamzungumzia kwa sababu strength kubwa kwenye Simba kipindi cha kwanza ilionekana kwenye safu ya kiungo ambako Kanuti na Mkude walifanikiwa kwa zaidi ya 90% kublock mipira na kuwa wanafanya high pressing, kina Habibu Kyombo wanafanya high pressing kulazimisha Yanga wawe wanapiga mipira mirefu ambayo ilikuwa ni rahisi kwa safu ya ulinzi ya Simba. Lakini kipindi cha pili kwa jinsi ambavyo Yanga waliingia, unaona kabisa Mwalimu Nasreddine Nabi ameweza kujua tatizo. Moja kati ya solution ni hiyo, kwa mfano kumpa majukumu mengine Faisal, lakini kumtumia sahihi katika eneo sahihi Aziz Ki. Eneo lile pale ambalo anacheza kipindi cha kwanza pembeni upande wa kulia hakuwa na madhara sana kwa sababu ni mbali, lakini unapokuwa anacheza katikati maana yake ni kwamba mkimbio wake unaelekea golini, na ndio sababu unaona anapiga pasi mpenyezo, lakini pia kutokana na speed alionayo, lakini pia na uwezo mkubwa, yani ukiangalia first touch mpira ambavyo jinsi anavyo receive anaweka sehemu salama. Mara nyingi ukiwa karibu na goli ni rahisi kuwasababisha walinzi kufanya makosa, wewe kufanyia foul inatokea penalty, au kama nje ya 18 ni sehemu ambayo ni hatari, unaweza kupiga hata indirect kick ukaweza kufunga. Kwa hiyo ni miongoni mwa eneo ambalo ameonekana kabisa mwalimu amejua yule Aziz Ki ni sehemu gani itakuwa proper kwa yeye kuweza kumtumia, na ndio sababu umeona kipindi cha pili amekuwa na madhara kwa kiasi kikubwa tofauti na ilivyokuwa kipindi cha kwanza. Kwa hiyo sofa lazima ipongeze benchi la ufundi la Yanga kwa kuweza kuona zile changamoto za kipindi cha kwanza na kipindi cha pili kuingia na approach sahihi ambayo ilifanya mabadiliko na kuweza kuwatumia wachezaji. Lakini baada ya kupata matokeo kuwa anaongoza goli mbili, umeona kabisa anaingia sasa, kwa sababu malengo ni kupata, yani kuchukua ngao ya jamii. Unafanya mabadiliko, anaenda kuingiza hata walinzi akina Bakari Nondo Mwamnyeto kwa ajili ya kwenda kuzuia, kwa sababu tayari wameshapata ushindi ambao ndio malengo ya mechi. Kwa hiyo kongole kwa benchi la ufundi la Yanga, ndio amefanikiwa master tactician kwa baada ya kuona mbinu na kaingia na mbinu sahihi na amefanikiwa kuondoka na ushindi.
Naam, wakati nikija kwako kwenye swali hilo na takwimu ambazo zinatuonyesha, tuliangalia takwimu za kipindi cha kwanza na possession ya mpira ikiwa kubwa kwa upande wa Simba, lakini kipindi cha pili kimeisha Simba akiwa na mipira ambayo imelenga golini mara 5, Yanga mara 4, lakini mipira ambayo imeenda nje ya goli ni mara 2 kwa upande wa Yanga, mara 5 kwa upande wa Simba. Kona ni 4 kwa kila timu, madhambi 19 kwa Simba, 15 kwa Yanga. Kwa upande wa kuotea ni mara 2 kwa Simba, mara 1 kwa upande wa Yanga. Kadi za manjano 2 kwa Simba, 3 kwa upande wa Yanga. Hakuna kadi nyekundu. Umiliki wa mpira ni 51 kwa 49. Nini ambacho leo hii kimeonekana hasa katika kipindi cha pili tatizo kwa upande wa Simba, na kwa nini safu ya ulinzi ya Simba ilikuwa inakatika ingawa hata na kipindi cha kwanza kuna nafasi ilitokea ambazo Yanga hawakuzitumia?
Yes, kwa swali la kwanza, nini kilitokea kipindi cha pili mpaka Simba wakapoteza umiliki wao wa mchezo na wakapoteza unasema ule ufalme wao kwenye hasa eneo la katikati ya kiwanja? Jibu rahisi ni kwamba wakati Nabi anapatia ndio wakati ambao Zoran anakosea, kwa sababu unapofanya hii match observation, once mpinzani wako anaofanya substitution, wewe benchi la ufundi la timu pinzani lazima uende hatua mbili mbele.
Alikuwa anakosa.
Kwa nini kafanya hii substitution? Ametaka kupata nini kwa badiliko aliyofanya? Muda ambako anaingia Morrison, anaingia na Moloko, ulikuwa unaona Yanga wanakwenda kujaribu kutumia mapana ya uwanja. Kwa nini Aziz Ki amekuja katikati? Wanatafuta through ball katika watu watatu wa mbele ambao ni pasi sahihi, watu wana mikimbio wanaweza kuistretch beki yao ikarudi nyuma. Sasa ni wakati ambako na wewe ilibidi uangalie safu yako ya ulinzi, Uangalie safu yako ya kiungo. Tayari uko mbele kwa goli moja. Nini unakwenda kufanya tactically kudeal na athari ya Morrison na Moloko, lakini pia kudeal na creativity ya Aziz akiwa free. Hawa wachezaji watatu 1v1, yani mmoja dhidi ya mmoja, watakuwa wana madhara. Yani Morrison dhidi ya Israel Patrick hivi wakicheza wawili utaona madhara.
Of course, yeah.
Akicheza Moloko na Shabalala hivi 1v1 kwa kasi aliyokuwa nayo Moloko utaona madhara. Sasa naye atakuja kufanya cover ni muda ambako wanabaki 1v1. Ndio hesabu ambazo ilibidi azipige Mwalimu Zoran. Tactically pengine ndio wakati ambao ungetamani labda Muzamiru acheze na Kamiti, kwa sababu nahitaji kuwa na speed katika kiwanja, lakini pia haraka kwenda kutoa msaada pembezoni mwa uwanja muda ambako mpira unapotea.
Of course. Recovery, yeah.
Hasa kwenye hizi wanasema ni positive quick transition ambazo Yanga walikuja nazo. Lugha rahisi unasema ni counter attack, yani muda ambako Yanga wakipokonya mpira wanavyo react upesi kwenda kushambulia. Labda ungefikiria kumuingiza Muzamiru ucheze labda na wawili chini ambao ni defensive minded per se, ukiwa na Kanuti box to box labda, lakini ndo wakati ambako hakaiacha mechi vile vile. Tayari Kanuti alikuwa na kadi, ina maana pressure ilikuwa kubwa zaidi. Mistake ya pili akaja akamtoa Clatous Chota Chama.
Of course.
Chama kuwepo tu kwenye pitch kwenye zoni ya 14 kwa kuna mfanya Dickson Job na Yannick Bangala wasithubutu kumwacha Akiombo peke yake. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu ambaye tunamwacha kwenye zoni ya 14 ni hatari akiwa kulitazama goli lango letu.
Yeah.
Hii pasi ya bao la pili ameipiga Dickson Job all the way, ana dribble mpira ile wanasema ile hofu imeshaondoka. Sasa wana guts ya kusogea mbele, backline ya Yanga kucheza. Kwa hiyo kuna namna ambavyo alikosea Zoran kuto kuelewa au kuto kureact upesi nini Nabi anataka kuachieve kwenye sabu zake. Swali lako la pili uliza kuhusu safu ya ulinzi ya Simba, makosa ambayo alikuwa anatokea. Kwa opinion yangu nafikiri shida ambayo imeisumbua Simba kwenye backline yake hasa center back wawili. Henok amecheza kama namba 4 lakini tactically hataki kuwa namba 4 kwa Mohamed Ouattara.
Yeah.
Kwa hiyo kuna kosa mawasiliano, yani hakuna mtu mwenye mamlaka ya kusema sasa nenda nani ambaye anaiongoza safu ya ulinzi.
Wote. Yeah. Nani nenda, nani wa mwisho?
Kwa hiyo unamwona Henok ni namba 4 lakini at the same time ana command akiwa mbali na namba 5 wake. Sasa hicho kitu kimefanya hata backline wawili, goli uliona ambalo la pili Mohamed Hussein alivyoiua ile offside line ambayo Simba waliiweka ni kwa sababu ya wale ma center back wawili kukosekana mmoja ambaye nani ambaye anaongoza safu ya ulinzi.
Yeah. Hakuna commanding, nani anayemuongoza? Yeah.
Kwa sasa tunasogea, kwa hiyo sauti zikiwa tofauti tofauti zinakuchanganya pia mlinzi pembeni, naye nimsikilize muda ambako tunatega mtego wetu wa kuotea.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri kuna hiyo changamoto kutengeneza hiyo unasema nani ni mkubwa kati ya Ouattara na Henok, sio ukubwa wa umri, ukubwa kwenye mamlaka ya mwisho kwenye safu ya ulinzi. Kwa nafikiri hiyo pia ilikuwa ni changamoto kubwa ambayo iliwafanya Yanga wanufaike na eneo la mwisho baada ya Henok na Ouattara kupoteza mawasiliano.
Majukumu ambayo Fei alipewa baada ya Sure Boy kutoka yalitimia?
Hebu ngoja alichozungumzia. Jukumu aliopewa Fei baada ya nani kutoka, alishuka chini.
Yeah. Yes.
Alishuka chini kwa sababu Faisal ni mtu ambaye ni kiungo ambaye ana uhakika wa kumiliki mpira, kutoa mpira sehemu ambayo kuna congestion, kupeleka mpira sehemu salama. Kwa hiyo baada ya yeye kushuka chini, uliona kabisa mipira mingi ilikuwa inatoka nyuma salama. Yeye ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa. Kipindi cha kwanza walikuwa wakifanya high pressing, walikuwa wakifanya kila kiombo high pressing, sio mara moja, sio mara mbili, walikuwa kina Yannick inabidi wapige mipira mirefu. Lakini kwa sababu ya Faisal ni mtu ambaye anajua sana kufanya offering. Yani offering ni kwenda kuchukua mpira, sio ku open, kufungua kama vile labda winga kufungua, kwenda kufanya offering. Kwa hiyo sio mara moja, sio mara mbili, anakwenda kufanya offering kwenye safu ya ulinzi, anaotoa mpira sehemu ya ulinzi, anaopeleka katikati iwe ni pembeni na ana support pembeni. Kwa hiyo mpira unapita kwenye proper position. Kwa hiyo ni moja kati ya jukumu ambalo kwa Faisal amewezesha kipindi cha pili kuweza kumiliki mpira. Hata hiyo unaona percentage ya umiliki wa mpira imeongezeka. Faisal ana mchango wa kutoa mpira sehemu salama, sio mara moja, sio mara mbili. First touch zake unaona jinsi ambavyo anavyoreceive mpira na anaupeleka mpira sehemu salama na ana support, na akipiga pasi ana support ili kwenda kukusaidia. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vimesaidia safu ya kiungo, ndio jukumu ambalo alikuwa amepewa. Nilikuwa nazungumzia, alikuwa anazungumzia Ally Kamwe pale kwenye safu ya ulinzi, akirudia goli lile la kwanza ambalo Simba amefungwa, ndio unaweza ukaona impact ya kuwepo kati ya namba 4 na namba 5, ile pasi mpenyezo.
Yeah.
Namba 4 na namba 5 automatically, hata kama mimi sijakwambia Ali nenda, Yaani wewe utaenda tu, mimi nitasubiri nyuma. Maana yake ni kwamba mpira ukipigwa hapo, ukipigwa katikati, yani kama mimi ndio mimi namba 4 namba 5, striker yuko hapa, ukipigwa mpira hapa automatically tunajuana, mimi na Ali tunajuana.
Namba 4 ni
Kwa hiyo as far as tunajuana, kama mimi namba 4 mimi nitakwenda, yeye atasubiri kwamba kama mimi nikipigwa chenga yeye, lakini kwa sababu hatujuani, ndio ikipigwa hapa pasi inatuchukua sekunde 3.
tunategeana kufanya maamuzi
Sekunde 3 sasa zina thamani kubwa kweli kweli.
Kubwa sana.
Sekunde 1, 2, 3. Ukiangalia ile pasi mpenyezo imepitishwa, umeona kabisa kwamba pale hakuna mtu ambaye alikuwa na jukumu la nani, labda ajaribu kublock na nani ajaribu kwenda kuokota, inaita kuokota. Yaani mwenzake akishindwa yeye ndo amalize. Kwa hiyo wote walikuwa wako flat.
Naam. Naam, hiyo nasema kwamba ni kwa mara nyingine tena tukiwapa pongezi Young Africans au Yanga kwa kile ambacho wamekifanya kwa kuweza kuchukua ushindi, kuchukua ngao hii, na hii ikiwa sasa ni mara 7 wakiwa mara moja zaidi, mara 6 wakiwa juu, wakiwa wanamfukuzia Simba ambaye ameichukua ngao hii mara 7, huku Azam na Mtibwa na Yanga wakiwa na 7 kumradhi, na Simba wakiwa na 6.
Yanga akiwa na 7, Simba na 6.
Azam wana 1 na Mtibwa Sugar wakiwa na 1.
Mtibwa Sugar na 1.
Kwa hiyo unaona hapo mbio zinavyokwenda kwamba leo walikuwa hapa.